SERIKALI YA UINGEREZA imeziambia idara zake kuacha kuweka kamera za ulinzi kutoka China kwenye majengo nyeti, ikitaja hatari za kiusalama. Uamuzi huo unakuja baada mapitio ya hatari za sasa na baadaye zinazowezekana na zinazohusiana na uwekaji mifumo ya ulinzi kwenye mali za serikali. Waziri wa ofisi ya baraza la mawaziri Oliver Dowden alisema katika taarifa iliyoandikwa kwa bunge, uhakiki huo umehitimisha kwamba kwa kuzingatia tishio kwa Uingereza na kuongeza kwa uwezo wa muunganisho wa mifumo hii, udhibiti wa ziada unahitajika. Dowden alisema maagizo ya Uingereza yanatumika kwa kamera zinazotengenezwa na kampuni zilizo chini ya sheria za usalama za China na inajumuisha mwongozo kwa idara kukataa vifaa na kuviondoa kabisa. Uamuzi huo ulikuja miezi kadhaa baada ya wabunge kadhaa kutoa wito wa kupiga marufuku uuzaji na matumizi ya kamera za usalama zilizotengenezwa na HIK Vision na Dahua, kampuni mbili za China zinazomilikiwa na serikali, kwa hofu ya faragha na wasiwasi wa bidhaa za kampuni hizo kuhusishwa na ukiukwaji wa haki za binadamu nchini China. HIK Vision katika taarifa kwa Reuters ilikanusha madai hayo, ikisema kampuni hiyo itatafuta mazungumzo zaidi na mamlaka ya Uingereza kuelewa uamuzi huo. HIK Vision haiwezi kusambaza data kutoka kwa watumiaji wa mwisho hadi kwa watu wengine. Hatusimamii hifadhi data za watumiaji wa mwisho, msemaji wa kampuni hiyo alisema. Ofisi ya Uingereza ya Dahua haikujibu mara moja barua pepe kutoka kwa Reuters ikitaka maoni yake. Marekani pia imepiga marufuku biashara na matumizi ya kamera zilizotengenezwa na HIK Vision, Dahua na makampuni mengine ya China.